Wananchi wamesubiri muda mrefu. Nikamwambia rais wetu Mama Samia, wananchi wa Mato, mambo mengi umenifungashia, nitawaambia, lakini kwenye upande wa maji nilikuwa mama sijakwambia hili. Sasa naomba useme neno moja na roho za wanamato zipone. Kwenye upande wa mradi wa maji uliona nilimwita injinia wa maji pale pale, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais, akasema wiki ijayo analeta milioni 50 kwa ajili ya mradi wa maji hapa Mato. Mama Samia oye! Yaani ndani ya wiki moja rais wetu analeta milioni 50 kwa ajili ya kuanza kupata mwarobaini wa kero ya upatikanaji maji safi na salama kwa wanamato. Nani kama Mama Samia? Wakina mama, rais wetu alisema atawatua ndoo kichwani. Ndio maana nilipompigia simu pale akasema hili alihitaji kusubiri sana, milioni 50 ndani ya wiki moja zije kwa ajili ya kuanza kupata mwarobaini wa upatikanaji wa maji safi salama kwa wanamato. Wanamato, hongereni sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake. Kazi nzuri ambayo rais wetu Mama Samia ameifanya. Sasa hivi tunatandika lami kutoka Nyakanga pale hospitali mpaka Benako. Kwa hiyo tunataka wananchi wa maeneo ya Mato, Kibogoizi mpaka kule Ruita, mkiwa mnapandisha milima mnakutana na lami, malori yanachukua mazao yenu, mnauza bei ya juu. Rais wetu Mama Samia anataka muwe na maisha mazuri. Mama Samia oye! Kwa ukikatiza tu mlima hapa, barabara zinakuwa zinachanja tu, ziko vizuri. Katiza tu mlima unakutana na lami. Lakini ukishaingia pale Bugene huko, si umelima mpunga, umelima mazao yako, ukifika mjini pale Bugene, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia Karagwe fedha ya kujenga lami kutoka pale Bugene, Tonyonyo, Nkwenda mpaka kule Kaisho kwenda Murongo, inatandikwa lami. Lakini vile vile rais wetu mchapakazi Mama Samia ametupatia fedha pale Mgakorongo Kayanga, lami na kwenyewe inatandikwa kupita Ruambaizi mpaka Murongo. Mama Samia oye! Sasa tunataka Karagwe ya namna gani? Karagwe ya kupendeza, Karagwe yenye miundombinu mizuri,